Hamjamboni tena wapendwa, kwa majina ni ndugu Mwendapole Muzusa. Leo nitajaribu kuzungumzia kuhusu kifo, na tutakuwa na swali ambalo tutaongelea hapo. Je, kila kifo cha binadamu ni mapenzi ya Mungu? Hiyo ndiyo swali tutajiuliza leo, ikiwa kifo cha binadamu ama kila kifo cha binadamu ni mapenzi ya Mungu? Sababu huwa tunasikia mtu anapokufa watu wanajitokeza kwa maneno eti Mungu alitoa na ye mwenyewe tena ametwaa. Wengine pia eti hiyo ni mapenzi ya Mungu. Sasa hiyo ndio tutajiuliza leo, ikiwa kweli kuwa kila kifo cha binadamu ni mapenzi ya Mungu kweli. Nilijaribu siku moja kumswali mama yangu mzazi, nikamswali mama, ilikuwaje nyakati zenyu mkiwa bado watoto na vijana kuhusu kifo, ilikuwaje? Sikia alichoniambia mama. Kwanza, nyakati zetu ilikuwa vigumu kuona mtoto au kijana anakufa, na kama kijana angeonekana amekufa kwenye kijiji fulani, watu wote walihama kijiji kile hadi mfalme aje ama mwami aje, hapo ndipo warudi kwenye maeneo yao. Yaani mwami akuja afanyie kijiji sijue mambo ya kiasili, alafu ndipo watu warudi kwenye kijiji chao. Pili, kaendelea kuniambia kama kijana binti angeonekana ana mimba na bado yuko kwao, hiyo ndio wanaita ni kama mimba ya Mariamu ambayo haina mume, ambao mume ameikataa ama amebeba mimba ambayo haikupita kwenye harusi, anabeba mimba, anapeleka mimba, bado yuko msichana wa kwao. Angepatikana na mimba na bado yuko kwao, basi msichana huyo alitolewa katika kijiji chake na kupelekwa msituni. Na akaniambia nyakati zao walikuwa wanawapeleka kwenye kisanga kinachoitwa leo Ijwi. Hapo ndio alikuwa anawapeleka. Watu wa Bukavu watakuwa wamenielewa ninachoongelea, ama watu wa Goma. Na ilikuwa ni kwamba waondoe laana kwenye kijiji chao, ndio maana waliwapeleka mbali na kijiji, wakiwatupa kwenye kisanga. Hiyo pori kubwa ilikuwa pori kubwa katikati ya maji, hiyo kisanga ilikuwa katikati ya maji. Lakini leo ni tofauti. Leo inaonekana kuwa tofauti na nyakati zile. Yaani wao walijitenga na hawa wasichana wenye kupeleka mimba. Sasa leo ni vipi? Leo ni tofauti. Kuna kina dada hata wenye kutoa mimba na kutupa watoto kwenye choo, wengine wanawatupa kwenye jalala, na watu wanaona ni kwamba ni kawaida tu, watu wanaelewa tu, na hiyo sio vizuri kabisa. Baada ya kumsikia mama, alafu nilienda kwenye maandiko ili nione maandiko pia inasemaje kuhusu kifo na miaka ya wanadamu chini ya jua. Hapo nikagundua kwamba Adamu aliishi miaka 930, yani nefsa trant. Ukisoma Mwanzo sura 5 mstari wa 5 utapata. Wa pili aliyeishi zaidi ni Seti mwana wa Adamu, aliishi miaka 912. Adamu aliishi 930, mwanaye aliishi miaka 912, yani nefsa nduze. Mwanzo 5:8. Ukisoma Mwanzo 5:8 utaona hapo. Enoko aliishi miaka 905. Enoko nefsa esenk, Mwanzo 5:11. Ibrahimu aliishi miaka 175, yani 175, Mwanzo 27 mstari wa 7. Ishmaeli aliishi miaka 137, 137, yaani 137. Mwanzo 27 na 17. Isaka aliishi miaka 180, yaani 180, 180. Mwanzo 35:28. Siku za kuishi Yakobo zilikuwa miaka 147, yaani 147 Yakobo. Mwanzo 44, Mwanzo 46. Yusufu alikuwa na umri wa miaka 100 na saidis. Mwanzo 50 na kadhalika. Sasa unapoangalia hiyo orodha hapo, unatambua kwamba tangu Adamu mpaka Yusufu utagundua miaka ilikuwa inashuka. Sasa watu wanaanza, hakuna yule tena anaishi miaka zaidi ya mwingine, yani wako nashuka tangu miaka 930, yani mia kenda makumi tatu na kuteremuka hadi Yusufu anaishi miaka 110 saidis. Yani inaonekana miaka inaanza kushuka, inaanza kuteremuka. Wapendwa, baada ya hayo ndipo nilitambua kuwa kutokana na maasi aliyokuwa akiyatenda mwanadamu ndivyo siku zake pia zilivyokuwa zikipungua zaidi. Ukisoma kwenye Zaburi ya 90 na 10 na haya yake ya 10 inasema siku za miaka yenu ni miaka 70. Yaani siku za mwanadamu zimepungua, inakuwa sasa miaka 70, yaani 70, septanti. Na ikiwa mtu ana nguvu ni miaka 80. Mpendwa, hapo ndio utaelewa kwamba tangu kitabu hiki cha Zaburi mpaka leo yaani kumepita zaidi ya miaka 2000 imepita tayari. Hakuna kitabu kingine kimeandikwa, hakuna unabii mwingine umetolewa. Sasa hatujui miaka inateremuka hadi ngapi. Leo kufa kwa vijana na watoto ni mojawapo ya kuonesha kuwa miaka inapungua na inaendelea kupungua sana. Ukisoma Mwanzo sura yake ya 6 mstari wa 3, basi Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye pia ni mnyama. Yaani ni nyama, siku zake zitakuwa miaka 120. Sikia mwanadamu gisi alivyokuwa, gisi siku zake zinaendelea, gisi anafanya uovu na siku zake zinaendelea kupungua. Ndio maana uliona hapo kwamba Adamu aliishi miaka 930, lakini mwanaye Seti aliishi miaka 912. Enoko aliishi miaka 905. Ibrahimu aliishi miaka 175. Ishmaeli aliishi miaka 137. Isaka aliishi miaka 180. Yakobo aliishi miaka 147. Yusufu aliishi miaka 110. Sasa unasikia kisi hapo, gisi watu wana, kizazi kinaendelea na ndivyo watu wanaendelea kufariki na ndivyo miaka inaendelea kushuka. Lakini ni hatari wapendwa. Lakini kwa mapenzi ya Mungu bado Mungu anaweza kukuongezea miaka mingi zaidi, anaweza kuongeza. Ukisoma kwenye Mithali sura yake ya 9 mstari wa 11, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Imeandikwa pia katika Mithali sura 10 na mstari wa 27, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Swali la msingi ni hili: je, mtu anapofariki angali kijana mwenye nguvu ama mtoto mdogo, je, ni mapenzi ya Mungu kweli?
Hiyo ndio swali letu la msingi. Je, ni mapenzi ya Mungu mtu anapofariki bado ni kijana ama mtoto? Maana huwa tunaona watoto wakifariki, vijana wakifariki, watu wanasema hiyo ni mapenzi ya Mungu. Sasa najiuliza mimi, mtoto anazalika mwaka moja, miaka miwili mitatu, anafariki, hajakuwa hata na akili timamu, hajaelewa kitu, anafariki. Lakini sasa amezaliwa kwa nini ili kwamba tuone kwamba ni mapenzi ya Mungu? Mungu gani huyu ambaye anaweza kuruhusu mtu azalike baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, mwaka moja, miaka mbili, tatu, mtu afariki? Kijana ambaye bado hajamaliza masomo anakufa. Wengine wanamaliza masomo hajapata kazi anakufa. Mwingine hajaoa anakufa. Hebu wapendwa, ni sababu hatutaki kuelewa, ndio maana kila kitu tunaonesha kwamba ni mapenzi ya Mungu. Hiyo ni udhaifu wa kutokuelewa maandiko. Katika kusoma kwangu Biblia, nilipoona Mungu akiahidi mwanadamu, sikuona nafasi Mungu aliahidi mwanadamu kwamba afariki akiwa kijana mwenye nguvu. Kila nilipokuwa nikisoma, nimeona kifo cha ghafla kikitokea kwa wanadamu ni kama sehemu ya adhabu kutokana na uovu ama makosa ya wanadamu. Hivyo hii ni changamoto kwetu kuwa kuishi kwa kufuata taratibu za Mungu. Mapenzi ya Mungu ni mwanadamu kuishi miaka mingi. Na iwapo mwanadamu hatafuata mapenzi ya Mungu, basi atafariki mapema, sababu neno la Mungu lasema na kuuliza, usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Yaani maneno ya Mungu inauliza, yaani kuna wale wanakufa kabla ya wakati wao. Ndio maana inauliza, kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Ukasoma Mhubiri sura 7 mstari wa 17 utaona hapo. Isitoshe, kuna wale wanakufa kama watoto wadogo na vijana, vifo ambavyo vinalingana na kizazi chao. Yaani unaona kizazi ambacho hata watu hawaishi, watu wanakufa wadogo sana, wanakufa wangali vijana, watu umo hawana maisha. Yaani inalingana pia na uovu wa kizazi ama kurizi kizazi. Yani ndio maana maandiko yanasema laana hiyo inaweza kuingia hata kizazi mpaka cha nne. Mpendwa, baada ya hayo nimetambua kuwa sio kila kifo cha binadamu ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo watu wanaomba kuamini Yesu Kristo na kujilinda na uovu wowote ule, uovu wowote ule, ili siku zao na za kizazi chao zisipungue. Hiyo ndio mimi nimetambua. Maana unakuta familia hii watu hawaishi sana, familia hii ama yani watu wanakufa haraka, ni sababu ya dhambi. Hiyo ndiyo ilisababisha kwamba miaka ya wanadamu iendelee kupungua, kupungua, kupungua. Sasa kunapokuwa maovu kwenye kizazi chako, elewa kwamba watu watakufa haraka, watu hawataishi miaka nyingi, na kuna kizazi kingine kinafutwa, hata kinafutwa kabisa. Baba kafariki, mama kafariki, mtoto wa kwanza hadi, yani unakuta kuna baki hata mtoto mmoja, naye pia ako kwenye heka heka ya kufariki. Yaani kizazi chote kimetoweka kabisa, hata watoto wajukuu pia na wanakufa. Na unajiswali ni nini? Kuna wengine hawafikishi hata miaka 40, miaka 50, miaka 60, hawafiki huko, wanakufa na wakiwa bado vijana, wanakufa bado watoto, wengine wanakufa yaani uzee wao ni kama miaka 40, kama miaka 50, kama miaka 60, ndio uzee wao kwenye hiyo familia. Hapo ndio utaelewa kwamba ni tatizo, na sio kwamba kila kifo kinatokana na mapenzi ya Mungu. Mungu mapenzi yake ni kwamba watu wake wapatishwe wema. Asante mpendwa, ubarikiwe.